Kuzimu, moto wa damu ya Yesu na upite katika mwili wake na katika kila eneo la maisha yake kwa ajili ya kuvunja na kuharibu kazi zote za shetani. E Bwana, ninafuta maneno yote aliyotamkiwa kwa siri na kwa wazi, anayojua na ambayo hajui, maneno ya mauti, maneno ya laana yaliyotamkwa kwa ajili yake. E Mungu, tunafuta katika jua, katika mwezi, katika nyota, katika mbingu na katika ardhi. Tunafuta, tunang'oa hayo mapando shetani aliyomuoteshea, tunayang'oa, tunayaharibu, tunayabomoa, tunayaangamiza kwa jina la Yesu. Roho ya kukata tamaa tunaamuru imwachie kwa moto wa damu ya Yesu. E Mungu, ninaomba mtie nguvu tena, mtie nguvu tena aweze kuomba, tie nguvu tena e Bwana, inua tena imani yake, inua tena Bwana imani yake, sikia maombi yake Bwana, katika jina la Yesu anayokulilia kwa ajili ya uchumi wake.
Mungu Baba Mtakatifu, Baba wa rehema, nikienda kushukuru kwa muda na wasaa kama huu. Mungu wangu, umenilinda, umenikinga. Tazama Mtakatifu Baba wa rehema, kuja mikononi mwako, nikienda kuomba mamlaka juu ya mahali hapa, nikienda kuomba Roho yako Mtakatifu mahali hapa, nikienda kuomba malaika kwa zamu za kuzingira mahali hapa. Mtakatifu Baba wa rehema, nikienda kinyume na falme za kuzimu, mamlaka yote ya giza, kama kuna roho zozote mbaya zilizowekwa juu ya ukoo wetu, nikienda kuzivunja kwa damu ya Mwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho zote za mauti nikienda kuzifunga kwa damu ya Mwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtakatifu Baba wa rehema, naomba kanilinda, ukanifunike mimi pamoja na familia yangu. Kama kuna roho yoyote ya giza, kama kuna roho yoyote ya uchawi, maneno yoyote mabaya yaliyonenwa juu ya familia, nikienda kuyavunja kwa damu ya Mwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nikienda kinyume na mamlaka yote ya shetani kwa damu ya Mwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtakatifu Baba wa rehema, nikienda kujikabidhisha mkononi mwako, nikienda kuamini ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, utaweza kunitendea mema kwa damu ya Mwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nikienda kuamini ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Katulinde, katufunike pamoja na familia yangu, katuongoze Mtakatifu. Tunaenda kuvunja falme za kuzimu, mamlaka yote ya giza ni katika damu ya Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho za mauti tunaenda kuzifunga kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Hatimaye ile siku imefika ya kuja kuchukua kile kilichokuwepo ndani ya huyo mtu. Lakini mbona kama leo nasikia kuna hali ya hewa tofauti kabisa humu ndani. Mbona kama kuna hali ya hewa tofauti? Hapa lazima tunichukua mzee wangu. Kuna shoti. Hapana.
Ewe shetani, huna mamlaka ya kumsogelea binti huyu.
Nani mwanamke? Nani? Hapana. Kwa nini nisimchukue? Huyu ni wa kwangu. Hapana, alishafanya vitu vingi sana. Amezini na watu wengi. Bado amefanya abortion za kutosha. Ameiba hela za watu. Amefanya kila aina ya takataka.
Kwa nini nimwache? Babake, babu yake, mzaa babu yake ndio alifanya hayo makosa, siwezi mwacha. Hapana, kwa nini mnaniingilia? Kwa nini mnaniingilia? Wa Mungu atabaki kwa wa Mungu, wa shetani wabaki kuwa wa kwetu, wa kwangu shetani. Niacheni. Mimi simwachii leo, huyu lazima niweke.
Nakupa dakika chache tu uweze kurudisha kila kilichokuwa chake. Arudisha kila kilichokuwa chake. Sasa hivi kwenye mamlaka ya kuwa na yeye ni sisi malaika Roho Mtakatifu
Sawa, nitarudisha kila kilichokuwa chake, nitarudisha. Jamani, nitarudisha kile kilichokuwa chake. Nitarudisha kile kilichokuwa chake.
na si wewe. Rudisha ulichokichukua.
Narudisha. Tayari nisharudisha. Hapana jamani, mnisamehe tu, mnisamehe. Mniache tu nikawachukue wengine. Mniache tu nikawachukue wengine. Huyu sawa, nimekiri, nimesarenda, nimewaachia. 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 Nimewaachia.
Namba
Yes, hello.
Halo,
Habari, unaendeleaje?
salama za kwako?
Oh, salama tu. Unaongea na Dr. J. Wewe ni Rachel?
Ndo mimi.
Ulishawahi kuja hapa Peace Hospital kufanya vipimo vya afya yako?
Nilikuja hapo hospitali kama mwezi hivi, sijui wiki imepita.
Samahani sana, tulikosea vipimo.
Eti
Hauna tatizo kabisa la afya. Tulichanganya mafaili.
majibu mlichanganya, mimi siumwi.
Yes, ilikuwa ni bahati mbaya.
Mungu wangu.
Hongera sana na pole sana dada Rachel.
Basi nashukuru, asante.
Tusamehe sana Rachel.
Aya, siku njema.
Uwe na siku njema. Asante.
Asante Mungu. Eti majibu yamechanganya sio yangu haya. Kama wewe. Jamani, mbona nzuri hizi? Mungu wangu, Mungu Baba, Mungu nakushukuru Mungu. Asante Yesu, asante, asante Yesu, asante Yesu. Yaani nimepona. Wamechanganya majibu sio yangu. We Mungu, wewe Mungu nakushukuru, Mungu nakushukuru sana. Sijui nitakutolea sadaka gani Mungu wangu wewe. Kwa kweli nimefurahi leo.